Mheshimiwa Shamata ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Micheweni ametumia fursa hiyo kuwataka wakulima kuondoa muhali kwa wafugaji ambao wanashindwa kudhibiti mifugo yao bali wawapeleke kwenye vyombo vya sheria.
Wamekuwa nguvu zao zikidhoofishwa na wafugaji wachache ambao hawafuati misingi ya ufugaji bora na hatimaye wanakuja kuharibu mazao ya wakulima. Tutakawapata masheha, mtusaidie kuwaongoza wananchi wetu kuwapeleka kwenye vyombo vinavyohusika na sheria na usimamizi wa jambo hili. Vinginevyo, ikiwa hatupati ushirikiano katika eneo hili, msinilaumu mimi wala msimkalaumu sheha wala mkalaumu jeshi la polisi. Na mna tabia, lazima tuambiane ukweli. Muhali kachukua nafasi kubwa kuliko halisia.
Mapema mkuu wa idara ya huduma za matrekta na zana za kilimo Pemba Amur Juma Mohamed amewataka wakulima kuthamini juhudi zinazochukuliwa na viongozi wao katika kuendeleza sekta ya kilimo.
Sasa serikali haitamwacha hata yule mwenye kipande kidogo cha chini ya robo eka akitaka kulimiwa. Kitakachofanywa nini? Hesabu. Eka moja ni shilingi 60,000, robo ni shilingi 15,000. Nusu ya robo eka ni shilingi 7,500. Maana yake hakuna mkulima atafanya nini? Ataachwa kupewa hiyo huduma. Kwa hiyo hatuna sababu hata moja kwa nini tusilitumie lile trekta.
Nao baadhi ya wakulima wameahidi kuyafanyia kazi maelekezo waliyopatiwa ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wataalamu wa kilimo ili kulima kwa tija.
Bonde hili kwa niaba ya wanawake hatutaki uchunga wa aina yote kipindi cha kulima mazao yetu. Twaomba hilo tupitishiwe, watuumiza vibaya sana. Mtuangalie mazingira ambao kwa muda twapitao ni mkubwa sana, maana upime masafa tunayokuja. Mtu akiwa na kimya yake 5 hakitumii ndani ya nyumba kwa hana chumvi hathubutu inunua. Hatuwezi tena kwenda, sote tuumia miguu. Twasema tusubiri tupate usafiri, mtu apate aje atengeneze. Mwisho wa siku yale maumivu ya kile kipesa afanyacho nacho pia ni Kwa hivyo hili mheshimiwa nasisitiza, useme baraza la wawakilishi, wanawake mutupe kipaumbele, twaumia kwa kilimo, twachezea majembe.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Tumeshakuelewa.
Wababa hawatupi ushirikiano, wao wenda baharini kwa kutafuta hicho hicho chakula. Sasa sie wanawake twalima nasi ili twawasaidia kina baba ili tupate tulee watoto wetu vizuri. Wa mifugo ambao kwa ni wachunga wa ng'ombe, jamaa watuumiza moyo wetu jamani, waturudisha nyuma kimaendeleo. Asanteni sana.
Huwa tunajitahidi kufunga ng'ombe, lakini muda mwingine ile rutuba ambayo inakuwepo pale huwa haitoshi. Bora tu yaache majani yaoze kuliko kufunga ng'ombe ukamwacha akaondoka na yale majani akaenda karutubisha eneo jingine.